من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudhif lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Am ittakhadhu min duni llahi shufa'aa qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la ya'qiluna. Aya 43 Suratu Zumar. Amittakhadhu min duni llahi shufa'aa, Au wamejifanyia kinyume na Mwenyezi Mungu waombezi? Qul, hebu waulize basi, awalau kanu, hata wakiwa hawaombezi wenyewe, la yamlikuna shay'an, hawamiliki chochote, wala yaqiluna, wala hawatambui chochote. Qul lillahi shafaa'atu jami'an, waambie uombezi wote wa aina yoyote ni wa Mwenyezi Mungu. Lahu mulku samawati wal ard, ni wake ufalme wa mbingu na ardhi. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake tu mtarejeshwa. Hilo neno tu lazima uliweke, tutalifahamisha kwa nini eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za leo anatubainishia undani wa rajwa, yani undani wa matarajio na mategemeo ya washirikina. Kila mtu anayefanya kitu basi huwa na matarajio yake kwa kile anachokifanya. Aliyetengeneza miwani anachotarajia imsaidie kuongeza nguvu ya macho yake. Sawa. Aliyotengeza hizi microphone na speaker anachokitarajia kwake ni kumuongezea nguvu ya sauti yake. Basi kila anayefanya jambo katika wanadamu, viumbe kawaida yao wanayo mategemeo na matarajio kwa walivyovifanya, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote alichokifanya akitegemei. Hata ukiona kaumba mbingu, kaumba ardhi, kaumba upepo, kaumba chochote, Mwenyezi Mungu hakitegemei wala hakitarajii kwa chochote. Kila alichokiumba ni kwa ajili ya viumbe vyake. Mataan lakum wa lian'amikum, ni kwa starehe yenu na wanyama wenu. Huyo ndio Allahu Jalla Jalaluhu. Sasa cha ajabu, huku nyuma tulisoma aya kwamba mushirikina wakiulizwa man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Nani hivi kaumba mbingu na ardhi? Watakwambia Mungu kaumba. Kaumba Mwenyezi Mungu mbingu zote na ardhi zote. Sasa mbona mnamshirikisha Mwenyezi Mungu huyu mwenye kuumba mbingu na ardhi, na sasa mnaabudu vingine? Mwenyezi Mungu anatoa leo kwamba lengo lao wale kuabudu hao mushirikina, kuabudu hivyo masanamu na wanavyoviitakidi kuwa ni Mungu, lengo lao ni la kipumbavu sana, ni ili eti vikawaombee mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba siku moja huyo sanamu atakuwa na uwezo wa kuwaombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni dalili ya shiddatil jahala walhumq, Yani ni dalili ya ujinga wa hali ya juu sana na upumbavu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema amitakhadhu, ndio au wamejifanyia min dunillahi, kwa hawa wanaoabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, shufaa, kuwa ni waombezi. Mwenyezi Mungu anatufundisha hoja ya kuwauliza. Kul, hebu waulizeni basi, awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqiluna, hata kama hawamiliki chochote hao masanamu na wala hawatambui chochote. Tumeelewa na nikupeni historia kidogo, ilikuwaje watu wakaabudu masanamu? Na masanamu sasa yanaabudiwa na wakina nani walioanza kuabudu masanamu katika binadamu? Ni watu wa Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam. Kati ya Nuhu na Nabii Allah Adam alayhi salam, ukisoma taarikhi wanakwambia kulikuwa na karne 10. Karne zote zilikuwa ni za Kiislamu. Karne 10. Miaka mingapi jumla? Miaka 1000. Miaka 1000 ile yote ilikuwa imesimama hivi akiabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli. Lakini bimashiatillah watu wale wakapita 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 wakapita. Kabla ya kuja Nuhu kwa kipindi kidogo walikufa wacha Mungu wengi sana, mashehe manini kafa. Kabla ya kumalizika wote, historia inasema shetani alifanya kazi. Shetani alifanya kazi kama mnavyomjua shetani, inna shaitana la yajri min ibni adama majra dami. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shetani humpitia mwanadamu katika mishipa yake ya damu. Na kama anavyosema sehemu nyingine Mwenyezi Mungu, wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'idan, shetani anapenda na anataka kuwapoteza watu upotevu wa mbali. Yani shetani siku zote akikuingilia, hasa mtu kama wewe unaokuja madarasani humu, Muislamu haji kijinga jinga, anakuja na dikkatul ilm na mipango mingi sana. Anasema yusawiru, anakutengenezea tengenezea mbinu, anakufanyia jambo unaliona ni kama jema, kumbe ndani yake lina ubaya mwingi sana. Ndivyo alivyowafanya wale watu wa mwisho mwisho wale, wakati wanamalizika, akatembea katika mishipa ya baadhi ya watu waliokuwa hai, akawaambia watu wanakwisha, waekeni kumbukumbu, waekeni kumbukumbu. Ikawa wametengeneza masanamu ya wachamungu wao waliotangulia, wakawapa na majina. Mfano, nani mcha Mungu katika wakati wetu? Tunamjua huyu, kisha akafa, basi tunamtengenezea sanamu alama ya kumbukumbu yake. Mambo hayo yanafanyika, yafanyika masanamu yale. Asili yake ilikuwa wakati wa Nabii Allah Nuhu, kabla hajabaathiwa min qarib, kabla hajapewa utume kwa karibu, yakatengenezwa masanamu ya wacha Mungu. Sasa hivi yanatengenezwa masanamu ya wanasiasa. Wanasiasa ukienda utakuta sanamu la Mandela, sanamu la Mwalimu. Wanasiasa sasa hivi wanatengenezwa wale masanamu yao, ni kitu cha kawaida. Wewe hujawahi kuona sanamu la Mwalimu Nyerere? Sasa hivi wanasiasa.
Wakati ule ni masanamu ya wacha Mungu, wakawapa majina yao, huyu Manata, huyu Lata, huyu Uzza. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra, inasema Suratul Najm. Akaandikwa majina yalikuwa mengi. Kisha athari iliyokuwepo, wale waliokubali kufuata ile fikra ya shetani, wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida, shetani anataka kuwapoteza watu kwa njia upotevu wa mbali. Hakupotevu hivi, anakutia story, anakutengenezea jambo unaliona limekaa kama la kimungu mungu hivi, kumbe ndani kuna hatari, anakushindisha. Wayuridu shaitanu. Ondoka na kitu hicho leo, Hicho kitu katika vitu utakavyohifadhi hapa leo, chukua na elimu hiyo. Shetani akitaka kupoteza haji kijingajinga, anakuja na mipango kamili kutokana na maarifa yako. Tumeelewana? Juzi mtu mmoja aliniuliza, hivi kusoma Qur'ani na kuleta dhikri nini bora? Nikamtizama yule mtu mwenyewe, nilivyoona ile capacity yake, nikamwambia bora kufanya dhikri katika Ramadhani. Nikang'ania bora kufanya dhikri. Unajua lengo langu nini? Shetani anaweza akaambia yule, soma Qur'ani, soma Qur'ani. Qur'ani jambo baya, jambo baya. Lakini yule alikuwa kafunga shekhe, ana saumu nyingi, kishaanza kulegea legea pale chuoni. Nikajua huyu akishika msaafu huyu dakika zake tatu tu atalala. Bismillahirrahmanirrahim, yasin al-Qur'ani ndio umelala, upate Qur'ani tena usilala. Lakini bora kika, subhanallah, kitabu kinalaza, lakini dhikri ndio tena tembea tembea. Shetani anakujaga na mipango kama hiyo. Lakini dhikri pia ndani yake ina matayarisho kuweza kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi turudi kule katika historia yetu ili tusome tafsiri. Wakatengeneza masanamu kwa nia nzuri ya kumbukumbu ya mawalii wao, yakasimamishwa. Jaili hii au tunasema generation hii ndio jaili kwa lugha ya Kiarabu, Kizazi hiki kikesha, kikaja kizazi kingine kikayakuta yani. Hawa sasa ndio matata, kuwakuta tu wale moja kwa moja, na ndio ilikuwa lengo la shetani, sawa? Kuwakuta wale, hawa ndio miungu, wakawaabudu kuanzia hapo. Ukisoma Qur'ani utakuta hilo jambo. Hii ndio historia ya kuabudiwa masanamu. Tutarudi katika Qur'ani yetu ya leo. Matarajio ya kila mwenye kuabudu sanamu, yule sanamu naye anao uwezo wa kumsaidia, na ndio maana inafika wakati anakwenda pale. Nakumbuka mwaka 2000 na ngapi hivi nilikwenda Hong Kong, nimechukua hoteli kwa Kowloon. Basi katika vitu nilivyoletewa chumbani pamoja na remote sijui na nini, sinavyokuwa mahotelini, nikaletewa na sanamu. Huyu wa nini? Sasa huyu ndio Mungu wa hoteli yetu, lazima uwe naye chumbani. Nikampokea mimi kwa na wasiwasi. Alipotoka nikafunga mlango, nikamweka chini ya kitanda, nikasahau mimi, nikalala. Sasa nimechoka. Asubuhi nimeamka, nimerudisha funguo, nilikuwa naenda katika mambo yangu. Kurudi nimewakuta wale watu wa hoteli wamekasirika sana, Mungu chini ya kitanda. Nikamwambia mimi huyu anisaidii chochote tena, na baki ningemtia chooni mimi. Watu wako hivyo. Amutakhadhu min duni llahi shufaa, au wamewafanya wale kinyume na Mwenyezi Mungu kuwa ni waombezi. Mwenyezi Mungu anasema awalau kanu, kul, waulize na uwaambie, Awalau kanu la yamlikuna, hivi hata wakiwa hawamiliki chochote, wala yaqiluna, wala wao wenyewe hawajitambui. Yule amiliki chochote wala hajitambui. Tulitoa hapa kisa cha Abu Dharr, rabbun yabulu thulubanun birasi, kwamba siku ile yule bwana alivyorudi nyumbani akamkuta kitu cha msingi ni kwamba habari hii ya kuabudu masanamu ndio ilikwenda jaili kwa jaili jaili mpaka wakati wa Waarabu kabla ya kuja Mtume Muhammad. Yale majina ya kina Lata, Uzza, Manata yalikuwa bado yapo na yamesimama yale maungu ya Waarabu wale mushrikini kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliabudu sana masanamu. Al-Kaaba yenyewe peke yake ilikuwa na masanamu kwa idadi ya siku za mwaka, kwa idadi ya siku, mwaka mmoja una siku 360. Al-Kaaba imejazwa maungu sanamu 300, na ni kwamba kila siku ina mungu wake. Na kama haitoshi, ikawa wacha mle kwenye Al-Kaaba, ikawa kuna mungu wa kila mtaa, kila mtaa una mungu kasimamishwa. Maanake kama wewe una haja yako ya kimungu na hapo ulipo na ilipo Al-Kaaba ni mbali, unaambiwa uko mtaa gani? Kisumu. Hapo yupo Mungu wa Kisumu, hapo nenda, usije ukachelewa ukaenda kule Al-Kaaba. Ikawa kuna Mungu wa kila kabila, ikawa kuna Mungu wa kila kaya, kwamba kila nyumba ndani inayo Mungu. Hii yote kukuwafanyia wepesi kuabudu. Isitoshe ikawa kuna Mungu wa kila mtu mfukoni, anaye mtu Mungu wake mwenyewe. Kama sisi tuko na waungu simu, kila mmoja ana simu Basi kulikuwa na miungu hiyo. Manake nini? Inawezekana wewe uko mbali na Mungu wa kaya, uko mbali na Mungu wa Al-Kaaba, uko mbali na Mungu wa mtaa, uko mbali na Mungu wa kabila lako, na una haja imekushika, unataka Mungu akusaidie usipate tabu. Unatia mkono mfukoni, unatoa Mungu wako, unadogoda. Bwana mkubwa, japokuwa nimekuweka mfukoni, lakini ndio naiona mimi mwenzio nishakwama, nimekuja huku katika michongo yangu, michongo yote imti. Walikuwa hivyo miungu mfululizo. Ndio Abu Dharr karudi nyumbani kwake akamkuta yule mungu wa kaya anamiminika miminika nini kama jasho hivi, maji maji. Akasema, oh, bwana mkubwa leo kaumba mpaka anatoka jasho jasho, mimi ni mimini, kaumba sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuleta hidayah. Faman yahdillah fama lahu min mudhill, mwenye kumuongoza Mwenyezi Mungu hamna tena wa kumpoteza. Ndio kutizama kando akakutana na yule mdudu tumemtaja, anaitwa Thalab, kwa Kiswahili anaitwa mbweha. Akajua huyu mbweha. Unajua mbweha ni mdudu mfano wake kama mbwa, tabia zote za kimbwa anazo, lakini mbwa tunaishi naye mitaani, mbweha anaishi mapolini na majabalini, lakini staili zote za kimbwa anazo. Moja katika staili ya mbwa ni kukojolea vitu vilivyosimama kama hivyo. Akitaka kukojoa, akiona hicho kitu kimesimama, anaweka mguu juu, anafanya anapiga vitu, anajisaidia, anaondoka. Abu Dharr hapa nimeliwa, hii mikojo kuinusa imo mikojo. Ndio akasema haya, kul awalau kana la yamlikuna shay'an wala yaqilun. Lakini yeye alimesema kwa mabeti yake, rabbun yabulu thulubanun bira'si laqad dhalla man balat alayhi ta'alibu law kana rabban lamanaa an nafsihi la khaira fi ilahin ta'tihi almatalibu. Akaja na maamuzi, bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa al-ghalib. Takbir. Alimaliza hivyo akasema rabbun yabulu su'lubanun bira'si. Akaja na maelezo haya, awalau kana la yamlikuna shay'an wala yaqilun.
Hata kama wakiwa hawamiliki chochote wala hawajitambui. Hivi kweli Mungu anasema rabbun yabulu su'lubanun bira'si, hivi kweli Mungu hasa na uwezo wake wa kuumba mbingu na ardhi na kuniumba mimi, kunitia roho na fahamu na mke wangu na watoto wangu na kutuletea mvua. Mungu aliyokamilika anaweza kutiwa mikojo ya kichwa na mbweha? Mungu anatumia akili, anatumia tafakuri. Unatakiwa ufikiri sana kuliko kuwaza sana. Kuna vitu viwili, kuna kufikiri na kuwaza. Watu wengi wanaingia katika matatizo kwa sababu wanawaza, hawafikiri. Unajua tofauti ya kuwaza na kufikiri? Kuwaza mwisho wake ni kujikataa na kujinyonga, yale yanaitwa mawazo. Fikra mwisho wake unaingia katika solution na ufumbuzi. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Conclusion, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Sallu ala taha habibillah. Fikra zinakupelekea kuona ukweli, mawazo yanafikia pahala unajikataa. Why me? Unasema kizungu tena, msomi sana mwenzangu na mie, why me? Mwisho unatafuta madonge ngwenje, unajiua. Watu wengi wamekuwa wateja kwa sababu ya kuwaza. Kawaza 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 kastragu, mwisho anajikuta anavuta bangi, eti bangi mtoe stress, bangi ni bangue. Mawazo ya mtizameni vizuri hapo. Sasa Abu Dharr yeye akuwaza, alifikiri akasema, arabun yabulu su'lubanun birasi, hivi kweli Mungu na ukubwa wake wa kuleta mvua, kuotesha mimea, kuwaweka watoto katika matumbo ya mama zao miaka 9, akawa wanakula wanakunywa kule, na walivyotoka nao wakawa binadamu kama sisi. Mungu anaweza kutiwa mikojo na huyu huyu? Akasema ninavyojua mimi, laqad dhalla man balat alayhi taalibu, ni dhalili yule aliyokubali kutiwa mikojo na vidudududu kama hivi. Akaendelea mbele akasema, lau kana rabban la manaa an nafsihi, lau huyu angekuwa Mungu kweli, huu mjiti huu ungekuwa Mungu kweli, la manaa an nafsihi, angejizuia. Kama angeshindwa kumwambia kwa ukali, basi angemwambia hata kwa polite language, mboe hae, najua mkojo umekushika. Angeanza kumwambia maneno, mkojo hapo na mimi ndo nilokuumba, staili yako nimekuumba ukojolee vitu vilivyosimama, lakini mimi mwenzio sio kitu, mimi Mungu wako, hebu nenda kakojoe nje. Mungu kashindwa neno hili. La khaira fi ilahin taatihi almatalib. Akaja na maamuzi akasema, hakuna kheri katika Mungu ambayo kila mja wake anachokitaka yeye anakubali. Mja anataka hivi, Mungu anasema sasa ile Mungu wa hivyo hakuna, Mungu hapana. Na hasa Uislamu wa Mwenyezi Mungu, dini yetu hii, umeelewa? Slogan yake ya kwanza au key, ufunguo ni kukataa. Hiyo sasa chukua nyingine, kama hapa imekupita mambo mengi hapa. Muislamu nani? Muislamu wa kweli kwanza anaanza na kukataa, kisha ndo anathibitisha. Umechukua hiyo? Muislamu anaanza kwanza kukataa, kisha anakitia katika fikra zake na mawazo yake na vipimo. Qur'ani inasemaje, hadithi inasemaje, kweli jambo hapokei tu. Umenielewa? Code namba ya Uislamu kwanza ni kukataa, alafu ndio kukubali. Tizama hata kalimatu shahada au kalimatu tauhidi, unaanza na kuthibitisha au kukataa? Kukataa au la ilaha, umeona eh? Kisha illa, hapana Mungu isipokuwa Allah. Umechukua hii kwanza, unafanyaje? Kataa. Hakuna Mungu apataye kuabudiwa kwa haki ila huyu. Tulikuwa tumekataa.
Basi ukiletewa jambo jipya, ukiletewa utaratibu wa kubeti, kataa kwanza, alafu tizama kule kubeti, umeelewa? Alafu sasa umeletewa fikra mpya. Fikra kila siku, ulimwengu tunaoishi sasa ni ulimwengu wa afkar aljudud. Kila siku zinakuja fikra mpya. Wanasiasa wana fikra zao, wafanyabiashara wana fikra zao, wasomi wana fikra, mitaani humu kuna fikra. Au kila siku wewe unapokea. Wenyewe wanakuambia la yualaju fikru illa bil fikri, haitibiwi fikra isipokuwa kwa fikra. Ukiletewa fikra, lete fikra kwanza, kisha ndio utoke. Sio fikra umeletewa wewe hufikiri chochote unaipokea, ni makosa. Na ndio maana unaona tuko kila siku hapa hapa tunapiga mark time Waislamu, kwa sababu kila tunacholetewa sisi tunakinyaka na kukidaka. Hatuna haja hiyo. Sisi kila tunacholetewa tunatakiwa kipimo chetu tukitie humu kwanza, alafu tukitoe. Hichi ndio kipima joto chetu, microscope. Kisha alafu tunasema ehe, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayya min alkitab, sawa, wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Qur'an nasema hivyo, tumekuteremshia Qur'ani kitabu hiki bilhaqi, kitabu hiki kinaswadikisha. Maana tasdiki hapa ni kuvipitisha vitabu vilivyopita kabla ya hichi. Ukitaka kujua Taurati ni ya kweli au ni ya uongo, Injili ni ya kweli au ya urongo, sawa, Zaburi ni ya kweli au ya hichi, ndio kinathibitisha. Tena Mungu akakipa sifa nyingine, wa muhaiminan. Muhai maana yake ni msimamizi. Kitabu hiki ni msimamizi wa vitabu vyote. Na nilisema katika darasa zilizopita, neno kitabu ni neno la Kiarabu, ni vocabulary ya maana yake kitabu ni maandiko. Kwa hiyo Qur'ani inasimamia kila aina ya andiko. Ukiletewa jarida lolote, kipeperushi chochote, kitabu chochote, lazima kisimamiwe na bwana mkubwa ambaye ni nani? Kwa hiyo vitabu vingi utavikataa, maandiko mengi utayakataa kwa hayo. Sasa Abu Dharri, tunarudi pale, msije mkajisahau. Mimi uzuri wangu sisahau natoka wapi naenda wapi, eh? Abu Dharri alipofika pale anasema huyu angekuwa Mungu wa kweli angemkataza huyu japo kidogo, angemwambia haiwezekani bwana, mie Mungu wako usinikojolee. Mungu anayekubali kila anachokitaka mja wake, huyo sio Mungu. Ndio mwaka jana nilisema hapa, hata hizi dua zetu hizi tunaziomba sisi vitu tele, Mwenyezi Mungu anazikubali zote, lakini namna yake ya kuzikubali, anakupa kheri yako, anakupa we. Unaomba jambo, kumbe wakati mwingine unaomba jambo sio. Mwenyezi Mungu kwa ilmu yake na kudra yake anaikubali dua hii, kwa sababu umepoteza muda kufanyaje, yeye atakulipa kheri. Sawa. Unaomba gari, unaomba Mungu sina gari mimi, sina gari. Mungu anakutizama wewe na gari. Huyu tukimpa gari itakuwaje huyu? Tunamtizama, mwisho anakujibu dua yako, unapata kiatu kipya. Umenielewa vizuri? Ulichoomba wewe nini? Lakini kaitizama gari na wewe itakutia katika shari. Huenda tena ndio utakuwa ulali usiku. Kuna watu wakipata gari hawalali sasa. Kapata gari mpya analalia nini? Anatoka kipande chote kutoka hapa mpaka huko kiko nje, anaendesha gari namna hiyo, watu wamuone. Si mauti hayo. Kutwa kampakia mshikaji huyu, kamshusha huyu, miziki na nini. Mungu asema huyu anaomba gari, huyu gari kwake ni shari, lakini anatizama huyu hana viatu, huyu unapewa ndula mpya, unatoka nayo mtaani.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair wa kana al-insanu ajula. Mimi sisemi kavukavu, narudi na kwenye kitabu. Mungu anasema wayad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khairi. Allah. Na huwa akatokea binadamu akaomba dua yake, anaomba shari mwenyewe anaona anaomba nini? Kwa nini? Wakana al-insanu ajula, kwa sababu mwanadamu hakuacha kuwa ni mtu wa haraka. Pupa, naomba gari, huyu gari bado, huyu gari tutampa uzeeni, karibu anakufa huyu, tutampa gari itakuwa kheri na yeye. Lakini tukimpa gari sasa hivi hatoswali huyu, piga kiasi. Sawa, tunarudi kwa Abu Dharr pale Lau kana rabban lamana anna, lau angekuwa Mungu wa kweli huyu angemwambia bwana, usinikojolee mimi Mungu wako, shika njia nenda zako. Alipofika hapa ndo akasema bari'tu minal asnami fil ardi kulliha, kuanzia leo nimetakata kuyaabudu na kuyategemea na kuyatarajia masanamu duniani kote yote. Wa amantu billahi alladhi huwal ghalibu, na namwamini Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mshindi, akojolewi, hashindwi na chochote. Msaleni Mtume Muhammad. Umeona eh? Kumbe Abu Dharr ilikuwa naye akilitegemea hiyo, lakini ile siku aliona katiwa nini, kaona huyu yeye mwenyewe hajiwezi, huyu mwenyewe ndo ataniweza mie, yeye mwenyewe katiwa mikojo, mimi watantia mavi watu, kaachana nao. Umeelewa? Ndio ile darasa moja tuliyopita hapa tulisema hata watu wanaokwenda kwa waganga wanaambiwa lete mbuzi, lete. Analetwa mbuzi, anachinjwa vizuri, nyama haujui imekwenda wapi, mganga anakupa kichwa. Hichi kichwa nenda kakiweke mlangoni kitakulinda. Mbuzi akiwa hai alindi, je, kichwa chake? Kataa kwanza, sio unapokea. Mbuzi akiwa hai unaweza kumweka mbuzi mlinzi? Analinda mbuzi mbwa. Sasa na wewe mganga yule, unakuja na kichwa chako unakifunika, unakichimbia mlango kwamba hichi kinanilinda. Umeliwa. Wewe ndio unakilinda hicho. Ndio hapo Mwenyezi Mungu anasema maneno haya. Amitakhadhu, sijui naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Amitakhadhu min duni llahi shufa'aa, hivi wamejifanyia kinyume na Mwenyezi Mungu hawa kuhusu hao masanamu yao kuwa ni waombezi. Qul, hebu waulize, awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun, hata kama wakiwa hawajimiliki, maana hawamiliki chochote, hawamiliki wao wenyewe, hawajimiliki vitu wala hawajitambui. Qul, waambie, lillahi shafa'atu jamia, ni wa Mwenyezi Mungu uombezi wote, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo anamiliki kuombea siku ya Kiyama. Sawa sawa. Yeye Mwenyezi Mungu ndo anamiliki. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa man dha, hiyo istifahamu kwa maana ya nafi, watu wanasoma balagha. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, hakuna yoyote atakayeombea mbele yake isipokuwa kwa idhini ya Mungu mwenyewe. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo atasema wewe waombee watu wako, wewe waombee watu wako. Lakini kinyume na hivyo, ukikosekana idhini hiyo, hamna mtu yoyote atakayeweza kumwombea Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sio kila mtu ana lake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin, kila mtu ana jambo lake mwenyewe, anataka kujiombea. Historia ile ya shafaatul uzma ya Mtume Muhammad kwamba tukishafufuliwa na kupisha muda umekwenda, tutawekwa sehemu hiyo muda mrefu sana, na kila mtu atakayekaa hapo kijasho kitakuwa kikubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama yauma tubaddalu al-ardu, Siku Mungu atakaibadilisha hii ardhi, haitakuwa hii, itabadilika. Wenyewe na kwamba itakuwa ardhi ya shaba, haitakuwa ardhi hii, ardhi ya nini? Alafu Mwenyezi Mungu ataliteremsha jua saizi ya nyumba ya dari kama hivi. Bwana, hebu tizama kule lilipo jua na hiki tunachokipata sasa, na ardhi ni mchanga. Sasa ardhi imebadilika, imekuwa sio hii, ni ya shaba na jua liko hapa. Tutakuwaje? Hapa ndio utathibitika ukubwa wa Mtume Muhammad, kwa sababu watu wataanza kwenda kwa Adam. Sawa sawa. Bwana, Adam nenda kwa bwana mkubwa kamwambie basi tena atuhukumu, wa peponi ajijue, wa motoni. Hapa pagumu hapa. Adam atasema nyie mnacheza nini? Mimi mwenyewe nina yangu. Mmesahau nilichokifanya mimi? Mimi nilikatazwa kula mti fulani peponi kule nikala. Sasa mnataka akakumbuke yule bwana? Takumbuka yule. Umeona eh? Da! Watu watakwenda kwa Nuhu. Sawa sawa. Nuhu we, hali ngumu. Wewe ndio atwalul anbiya'i umra, wanamsifu atwalul umri. Nuhu ndo nabii mwenye umri mrefu sana. Qur'ani inasema ameishi miaka 950, lakini ukisoma vitabu zaidi Nuhu ameishi miaka 1350. 1350, kwa sababu kabla hajapewa utume alikuwa na umri wa miaka 50. Kachukua utume akiwa na umri wa miaka 50, akalingania watu miaka 900 na mingapi hiyo? Miaka 1000 hiyo. Sawa. Ilivyokuja tufani ikaangamiza watu na akaaminiwa na watu 80 tu. Wengine wanasema watu walikuwa 10 tu. Wama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuhu isipokuwa watu wachache. Wengine wanasema wachache hao walikuwa 10, lakini kauli sahihi ni kwamba walikuwa watu 80. Alipookoka na watu wale akaishi miaka 350. Kwa hiyo 1300 na kwa hiyo nasema huwa ni aqwalul anbiya'i, ni nabii mwenye umri mrefu zaidi. Watamfuata, wewe ndio mzee wetu, wewe umepambana na mambo mengi, wewe kadha wa kadha, wewe sasa twende kwa bwana mkubwa, mwambie waja wako sisi tuko hoi. Hata sasa msicheze mambo hayo bwana, msilete hatari hapa bwana. Nyinyi mmesahau nilichokufanya. Mimi nilikuja na hasira huko, nilimwambia Mungu maneno ya hasira, Rabbi la tadhar ala al-ardi, Rabbi innaka intadharhum yudhillu wala yalidu illa fajiran. Hili neno lilikuwa mimi niliongea kwa jaziba mbele ya Mungu, siendi. Atakumbuka ile jaziba. Watatembea watatembea mpaka kwa Ibrahim, naye atatoa hoja yake. Sawa. Ibrahim atasema mimi nilisema uongo siku ile nilivyowakata kata wale miungu walivyokuja wale wakanambia, nani kama wewe ndio umemuua umewavunja hawa? Nikasema a, muulizeni mkubwa wao, wakati mimi ndio niliwapiga mashoka. Ule uongo ule, siendi. Atakumbuka ile. Mmeona mtu anakumbuka makosa mangapi? Moja tu inamfanya asiende mbele ya Allah. Sisi tunaenda na makosa mangapi? Tizama makapu yako na akaunti zako. Tangu Adamu mpaka utumemtaja anakumbuka kosa hili. Itakuja ngoma mpaka kwa Isa, mpaka kwa Musa. Kwa nani? Musa naye ndo ataruka kweli, atasema ndo nina kubwa meli mtia mtu ngumi moja tu akafa. Mmesahau? Nishamuua mtu. Musa alayhi salamu alikutana siku moja anatembea mitaani, akamkuta mtu mmoja wa kabila lake anapigana na mtu wa kabila lingine. Sawa sawa. Akaingilia ule ugomvi kiharaka haraka, ikawa sababu ya kumtia ngumi yule mtu kwenye kugombezea. Musa ni katika mitume ilikuwa na nini? Alikuwa na nguvu sana. Akamtia kofi yule mtu kafa papa, kofi hili. Ndio akaondoka akaenda Madian. Mitume ilikuwa mikali. Hata Musa alikuwa na jazba kali kuliko tano. Siku moja alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala rabbana liyudhillu an sabilik.
Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'azab al'alim. Musa siku moja alimwambia Mungu kwa jazba, na inatakikana sometimes ukiona mambo yanakwenda vibaya baya ukerekwe kila wakati hivi, hapana. Yaani kukereka kuonekane hapa, kakerekwa na Allah. Musa anambia, Mungu, umempa huyu Firauni kila kitu, zinatan wa amwala, yani umempa mapambo, umempa majeshi na umempa mali, liyudhillu an sabilika, ili apate kuharibu. Firauni ametawala ndani ya ufirauni wake miaka 400, ndio ana nakala al-akhira wal-ula. Umeelewa? Wengine wanakwambia ilikuwa baada ya miaka 40 alisema ana rabbukumul ala, ilipofika miaka 40 nyingine ana rabbukumul ala. Watu wa tarehe wengine wanakwambia baada ya miaka 200 200 alisema ana rabbukumul, mimi ndio bwana wenu, ndio Mungu wenu mkubwa. Ndio fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirah, Mungu akamwadhibu kwa ile hatari yake ya mwanzo na ya mwisho. Maana alisema hivyo, alitoka mbele za watu mara mbili kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa. Sasa Nabii Allah Musa alayhi salam anaambia Mwenyezi Mungu, vipi unaniambia mimi nikamwambia yule aseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mimi sina sense tano, mwenzangu ana majeshi, mwenzangu ana kila kitu, unanichuza. Umeelewa? Kuna nyumba zingine zinatisha kwenda kupeleka dawa, maana ukitizama ile nyumba ambia Mwenyezi Mungu ukitaka ithmi ala amwalihim washdud ala, mpokonye kila kitu, yeye na mimi tuwe hivi wote tuna njaa, ndio tutaelewana. Lakini mwenzangu kashiba, mimi nina njaa, ataniambia wewe una njaa nini wewe? Hii atakumbuka Musa alayhi salam. Sawa? Ambia mimi nifanya matatizo kusendi. Mpira utakuja kwa nani? Kwa Isa bin Isa. Sasa ndio ataruka kabisa, anasema hayo yote madogo, mimi jamaa zangu alinifanya Mungu, mtoto wa Mungu. Hayo yote waliokataa hao, nilienda kwa Adamu. Tumeenda. Kasemaje? Kasema hivi, hiyo kidogo. Nuhu kasema hivi, sasa hicho ndio kidogo kabisa. Ibrahimu kasema hivi, hiyo wote mpaka imekuja kwangu mimi, mimi yangu ndio kubwa. Mimi jamaa umenifanya Mungu. Kwa hiyo nikienda pale ndio tuonekana mimi Mungu kweli, naongea na Mungu mwenzangu, pendi. Mnanielewa vizuri? Mjue namna, yani utakiwa wewe akili yako usafiri hivyo. Kwa nini hao wanakataa? Na hapo unapata nini? Unapata marhala tu at-ta'arruf ala nafsik, upate daraja ya kujitambua. Moja katika matatizo tuliokuwa nayo sisi, hatujitambui. Imam Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu anasema, man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake ameokoka. Mwenye kuijua nafasi yake. Tatizo letu sisi hatujijui nafasi zetu. We mgambo au mcheza mpira, mwimba taarabu, wewe shehe, wewe nani, una hengi namna hiyo kila sehemu wewe. Hapana, istakir makana, wewe ni nani? Jitambue, maarifa yako, mipango yako. Sisi moja katika matatizo yetu hatujitambui. Umeona mitume imejitambua yote, imesema 20 ndio itakuja kwa Mtume Muhammad mwenyewe. Bwana Muhammad, sisi tumekuja, wewe ndio mtume wa mwisho, ndio kiziwanda, wazee wako wote huko wamekataa, sasa unasemaje? Mtume Muhammad kwa kujitambua nafasi yake alisema pale pale, ana laha, ana laha, ile nyimbo anaoimba Kobai, ana laha, mimi ndo mwenye shafaatul uzma, mimi. Huko kote mko mnapata tabu, subirini mimi nitakwenda. Mswaleni Mtume Muhammad. Jana kuna watu hapa tulisema wanajiona wao ndio sasa wana mtume. Wewe unashindwa kwenda kuniombea mimi polisi tu nikikamata. Kwa Mwenyezi Mungu mchezo. Ukiambiwa ndugu yako kakamatwa yuko Central uendi. Oh, mimi nina jipu. Jipu la nini kwani? Kwani kule jipu ndio unaenda kusema, unaenda kusema wewe ongea na yule mkuu wa kituo, mzee wako atoke. Kutojitambua kule.
Bwana, acheni kusema mimi kama Mtume Muhammad. Acheni mambo hayo. Hata mkiwasikia watu wanasema nyie kataeni, nimesema slogan kwanza mfanyaje? Kataa. Hata mtu ukisikia kasoma nje anakuja na fikra hiyo, mkatalie. Wazimu huo. Unaweza kuwa kama Mtume Muhammad katika lipi? Haiwezekani. Kuna watu tu Mungu unaishi nao, wewe huwezi kufikia daraja yao. Wacha kwa Mtume Muhammad. Unaishi nao hapa hapa Magomeni, unawaona, unapanda nao daladala, unaishi nao, unakula nao miogo, lakini wewe na wao very parallel, tofauti. Halafu uruke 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 mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tu kuna aya inasema kul innama ana, endelea sasa mbele, kul innama ana basharun mithlukum, halafu yuha, wewe unapewa wahi. Mtu anasema mimi ni mtu kama nyie, lakini napewa wahi. Wewe unapewa wahi? Unapewa wahi wewe? Simu upigiwe na unatembea nayo mchana kutwa, hamna hata kupigia simu. Simu yako mwenyewe upigiwe, itakuwa kupigiwa wahi. Acha mambo hayo bwana, mambo ya kiuni hayo haitakiwi bwana. Wewe mtu bwana, umepata bahati, umekuja nyuma ya Mtume Muhammad. Wenzio mitume tulioitaja yote ilitaka iwe nyuma ya Mtume Muhammad, ilitaka hivyo. Soma Qur'ani utaikuta ilitaka. Nabii Allah Musa alitaka awe yeye ni umma wa Mtume nani? Wewe umepata bahati bwelele kabisa, unaichezea chezea tena kwa hasira kabisa, unaamaki. Wewe usiamaki, unajiamakia mwenyewe. Bwana mmoja anasema wa mimma zadani sharafan wa izza wa kitu bi akhmusi afa uthuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Anasema katika mambo yanayoniongezea mimi utukufu, sharafan wa izza, wa kitu bi akhmusi afa uthuriya, na nakaribia kujiona natembea mbinguni na zikanyaga nyota kwa miguu yangu, najiona mimi bwana mkubwa. Vitu gani? Anasema vitu hivi viwili. Cha kwanza, dukhuli tahta kaulika ya ibadi, kuingia kwangu katika neno lako pale Mungu unaposema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, na mimi nimo. Anasema hiyo aya ikisema na mimi kujiona pale kusema ya ibadi, enyi waja wangu, na mimi nimo. Adhimu wallah. Mungu akisema ya ibadi, enyi we umo umo hiyo. Anasema hiki kitu kila nikikitizama najikuta mimi sio kawaida, mimi mja wa Mungu. Cha kwanza, wa an arsalta ahmada li nabii, na cha pili kumfanya huyu Muhammad huyu kuwa mimi mtume wangu. Swalini Mtume Muhammad. Vitu viwili. Wewe usiseme mimi sawa sawa na mtume, huwezi, ni hatari hiyo. Hata kabisa unagusa nyaya za umeme kwa mikono yako na chini umegusa ukuvaa ndala. Sawa sawa. Nilifikia wapi? Mtume Muhammad akasema ana laha, ana mimi ndio mwenye jambo hili. Kule kote mlikuwa mnazunguka, atakwenda kwa mtume, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kitisho, hali inatisha, sio mchezo. Na hiyo inakuja baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuamrisha moto wa Jahannam kutoa sauti. Watu wako pale uwanjani, jua linatupiga, majasho yanatutoka, wenyewe wanakuambia kila mmoja jasho litamfikia kiasi cha madhambi yake. Kuna mtu atakuwa na majasho ya ugoko kwenye nguyu, kuna mwingine kwenye mafuti magoti, mwingine maji ya shingo, jasho lake maji ya shingo kutokana na madhambi yake. Mwingine ndio linakaribia mdomoni na puani kama kavaa barakoa vile. Mwingine kazama kabisa. Msicheke, tunakwenda huko. Mnanielewa vizuri? Tunakwenda huko. Hii sio pauko pakao. Azifatil azifa amma yatasaaluna. Mungu anasema mwenyewe anin naba'il azim. Kuna khabar na naba. Ukisoma Kiarabu kuna tofauti baina ya naba na khabaru. Habari inaweza kuwa ya taarifa habari, lakini naba habari nzito. So amma yatasaaluna, wanaulizana nini hapo?
Mungu anasema ani nabai alazim, wanaulizana habari kubwa ya kiyama. Tutakaa pale kila mmoja kiasi cha majasho yake, kisha Mwenyezi Mungu atauamrisha moto, utaunguruma ule huo muungurumo wake. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu wa qala al insanu yawmaidhin tuhadithu bi anna rabbaka, moto utalia unavyotaka mwenyewe. Kila mmoja atakuwa na haja ya kumwambia sahibu biljambi, rafiki yake, kwamba moto huo. Wote tutapiga kelele kwa sauti moja, moto huo, kwa sababu kila mmoja anataka kwamba bwana chuma hicho. Kwa hiyo moto huo. Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku leo, ufalme ni wa nani leo? Wote tutakaa kimya. Atajibu mwenyewe lillahi alwahidi alqahhar, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu mmoja tu, alqahhar, mwenye kuwalazimisha watu mambo wasioyaweza, wasioyataka, ndio qahhar. Msalie Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo atakwenda, akishafika atasujudu mbele ya hadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala muda mrefu, sijida moja atasujudu sijida. Mwenyezi Mungu ataambia inua kichwa chako, unasemaje? Anasema waja wako, waja wako wako tayari sasa kuhukumiwa pale walipokaa siku. Ndio ile man zalladhi yashfa'u illa thumma amma yatasaaluna, mwisho nasemaje? Inna azaban qariba. Sipo nyuma, rudi nyuma. Illa man adhina lahu wa qala la yatakallamuna. Huyu ni Mtume Muhammad. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Nikiweka hapa kwenye sauti inaingia huko. La yatakallamuna illa man, huyu man hapa sio man ya yoyote. Hapa man ni Mtume Muhammad. Man ni adatul umum, hapa sio yoyote. Illa man adhina lahu arrahman, illa yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa ruhusa, naye ni Mtume Muhammad. Ndio pale ninapokuambieni kila siku mswalieni sana Mtume Muhammad. Na nasema maneno hayo mpaka nakaribia kuonekana kama sina akili hivi, lakini mimi nakwambia we huna kitu cha kukusaidia zaidi ya kumswalia Mtume Muhammad. Mswalie sana Mtume sana. Na ukisikia kama pale kila baada ya adhana sema ile dua ya nini ya adhana ile, Allahumma rabb hadhihi da'wati wa salati ati sayyidina Muhammad alwasilata walfadila wadarajata aliyata arrafi'a wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Ndio Mtume Muhammad mwenyewe anasema mwenye kusoma dua hii kila baada ya adhana halat lahu shafaati, yani atapata uombezi wangu baada ya uombezi huu wa watu wote, kisha atapata uombezi wangu maalum special. Njoo njoo njoo, jina lako tena ovyo ovyo, Kipanga, njoo Kipanga nawe peponi. Wanatafuta Dilunga, jina alipo hata kwenye kamusi, lakini Mtume atakuona kwa sababu ya nini? Kumswalia Mtume. Kina Kawambu au kuna nani, mswalie Mtume Muhammad. Ukikaa kila siku, nimekupeni idadi, siku moja mswalie Mtume zaidi ya mara 1000. Vizuri zaidi mswalie mara 1440. Yani usiwe chini ya hesabu hiyo 1400 na ukiweza endelea, lakini umejitahidi fika 1400 na unajua nini maana yake? Nataka kumaliza darasa sasa. Unajua maana yake? Hiyo ndio idadi ya dakika za masaa 24. Siku moja ina dakika 1440. Saa moja ina dakika ngapi? 60. Mara 24 unapata 1400 na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ubay bin Ka'b aliyokuja akamwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru laka salata kam aj'al laka min salati. Mtume, mimi napenda kukuswalia sana tena nakuswalia sana, hebu nipe idadi, nipe nikuswalie mara ngapi? Akamwambia yeye mwenyewe akasema nikuswalie nusu ya siku nzima, nusu ya Maana masaa mangapi? Masaa 12. Akamwambia nusu ni nyingi, lakini ukiweza zidisha. Nusu ni nyingi sana, lakini ukiweza Ubay, kwa sababu ya faida zilizomo katika kuniswalia mimi, ukiweza zidisha. Akasema hauni kuswalie thuluthi ya siku nzima, maana 6 mara 3 masaa mangapi hapo? Akamwambia nyingi sana hizo, lakini ukiweza zidisha. Akasema basi mimi nakuswalia siku nzima, usiku na mchana, masaa 24. Akamwambia ukiweza hivyo, basi hapo Mwenyezi Mungu atakupa zawadi mbili. Kwanza, tukfa hamu, atakuondoshea matatizo yako ya kidunia. Wote mna humumu nyewe. Tukfa, atakuondoshea matatizo yako ya kidunia. La pili, watukfaru laka dhambu, na atakusamehe madhambi yako. Maanake utapata duniani na akhera. Haja ya duniani ni mtu kuondoshewa matatizo, na haja ya akhera kuondoshewa madhambi. Mmenielewa vizuri? Haja ya zetu hapa duniani ni kufanyaje? Kuondoshewa matatizo, matatizo yaliyotuzonga sisi. Sasa mwema ni yule ambaye anakuondoshea nini? Matatizo yako ya hapa duniani, sawa sawa. Na akhera anakuondoshea matatizo yako ya akhera. Matatizo ya akhera ni dhambi, kwenda na mzigo wa dhambi ndio matatizo. Kwa hiyo ukimpata mtu anakusafishia madhambi yako, unabaki mweupe, huyo anakupenda sana. Na hakuna zaidi ya Mtume Muhammad kupitia katika kumswalia sana. Sasa wakasema kutokana na mishughuliko yetu, sasa wanachuoni jitihada yao, kutokana na mishughuliko yetu, taabu zetu, tunahangaika sana, hatuwezi wakati wote tunamswalia Mtume Muhammad. Mara uko dukani, mara uko sokoni, mara uko barabarani, mara uko ofisini, mara uko hospitali wewe, mara unazika, mara uko darasani kama hapa, mara unafanyaje? Umeelewa? Huwezi ukakaa masaa 24, ikifika usiku umechoka, umehangaika, umetumwa, umetukanwa Kariakoo, umegongwa na guta, umerudi unajimwagia maji, umepata muogo wako, unafanyaje? Unalala. Kwa hiyo usiku unakupita. Wakakwambia hesabu siku moja ina dakika ngapi, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya dakika za siku, utakuwa umeipata hadithi hii. Mmenielewa? Mmenielewa vizuri eh? Basi kuna watu wanaokwenda kwa idadi ya sekunde. Mimi nimekupa idadi ya nini? Sasa wewe mwenyewe kaangalie, dakika moja ina sekunde 60. Sawa? 60 mara 60 ngapi? Mara 24 ngapi? Alafu calculate umswalie Mtume Muhammad. Lazima utakuwa mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu. Wewe unapata matatizo unajitakia mwenyewe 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 matatizo, lakini huna matatizo, huna chochote, huna matatizo. Mambo mengi Mwenyezi Mungu amekupa. Moja hilo la kumswalia Mtume Muhammad. Inshallah tuishie hapa, kesho tutaondokea hapa hapa. Qul lillahi shafaatu. Jamani, huu ndio mwenendo wetu tangu mwaka 90 Tunasoma aya kidogo, lakini tunaifungua sana ili tupate knowledge, tupate maarifa, na ndiyo Qur'ani. Sawa sawa. Lahul maani kalmauji fil bahr. Qur'ani ina maana nyingi kama mawimbi ya bahari. Usome tu ile qala Allah Ta'ala, mzee Mwenyezi Mungu unakwenda, hapana, kila kitu toa umu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil khusri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شرور وأقرنا من رضا منك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت ترى ما ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء.
الكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحاب المصابيح الغرر عالم سري وآفا مستجيب دعوة ربي ربي فهمنا برسول الله واحلل عنا المشكلات.